Nakuletea injili tena jioni ya leo. Tuko mahali hapa. Naitwa mchungaji na mwinjilisti Musa Sheka kutoka Tabora. Nimeajiriwa na jeshi la serikali ya mbinguni, kikosi cha Mizinga. Nalitangaza jina la Bwana aliye hai. Ninamuinua Yesu Kristo kama alivyosema, nikiinuliwa nitawavuta wote waje kwangu. Mimi kazi yangu sina kazi yoyote, ni kumuinua Yesu, ya kwamba anaponya ukimwi ndivyo alivyo, anaponya kansa ndivyo alivyo, anafufua wafu ndivyo alivyo. Mimi kazi yangu nikishamuinua yeye anashuka mzima mzima, anaponya, anaokoa. Haleluya! Unajua, ukiona dini Mungu wao inamtetea, huyo Mungu ni feki. Mungu wetu hatumtetei, anajitetea. Mungu tuliye naye. Ukiona watu wanaandamana barabarani, wanampigania Mungu wao, wanamtetea Mungu wao, huyo Mungu achana naye. Lakini Jehova Shama, Jehova ile anajitetea, anashuka mwenyewe. Sema amen. Haleluya. Niliokoka 2003 nikiwa nakaa kilabuni. Yesu amenitoa mbali wapendwa. Yaani walikifikiria maisha yangu. Ndio maana kuna mwimbaji aliimba hivi, nikifikiri maisha yangu, mapito nayopitia. Alikuwa katika roho. Ukiona mtu anaimba nyimbo fulani usimcheke, mazingira ni mazingira tu. Ukiona mwingine anaimba anafurahia mpaka anacheka, naye ni mazingira. Ndio maana kama kuna mtu unamdai, ukikuta anaimba muangalie kwanza, msikilize kwanza, anaimba wimbo gani, ndio mdai. Haleluya. Ukiona mtu anaimba kwamba Baba unajua kunifurahisha, huyo mdai. Ukimkuta mtu anaimba anasema ya kwamba anafanya mambo ambayo mwana huyo ameshatendewa, mdai. Ila ukamkuta mtu anaimba majaribu yamekuwa sehemu, achana naye, msamehe bure. Au ukimkuta mtu anaimba adui zangu nimewasamehe bure, huyo naye mwache, amekwazwa. Haleluya. Nataka jioni leo nikuletee injili. Sema injili. Hakuna kitu kitamu kama injili. Starehe namba moja duniani ni kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Hiyo ndio starehe namba moja. Watu wengi hawajui. Wengine walifikiri kwamba ili wapate starehe wakahamia kwenye baa, ili wapate starehe wakaongeza nyumba ndogo. Lakini nisikilize, wengine wakijidai kwamba ili nipate starehe nichague timu nijiunge nayo nishabikie. Wewe, timu yao ilipofungwa waling'oa viti. Tuliokoka, hata kama unapitia mazito, unapitia magumu, ukishajua tu kwamba nina Yesu, unatiwa moyo, unasonga mbele. Mimi wakati naokoka, nimeokoka watu wote, hakuna aliyenitia moyo. Maisha yalikuwa ni magumu, nakaa kwa watu, niko house boy. Kwanza pale kama nilikuwa sijawa house boy, nilikaa kwa mtu kama kusaidiwa maisha. 2003 pale Igunga, ilikuwa ni mkutano kama huu, hakuna aliyeokoka wiki nzima. Mimi Jumapili nikawatia moyo. Kumbe baadaye kesho yake wakawa wanasema hivi, tumechezea hela. Yaani mkutano wote huu kameokoka kama mtu ambako hakaeleweki. Wangejua kesho yangu, wangejua. Leo nimefanyika baraka Tanzania nzima. Na ndio maana hata mkutano liko kusudi la Bwana. Haijalishi watu ni wengi, ni wachache, lakini kuna kusudi. Baada ya kuokoka.
Niko nimevaa nguo ya mtu, maanake nilichangishwa changizo kanisani, nikaenda na t-shirt imeandikwa Bob Marley. Wiki ya pili ilipofika, ghafla, sema ghafla, mchungaji mmoja akaja, alikuwa na semina. Mimi nimekaa nyuma, cha kutumaini sina ila damu ya Yesu, sina amani, nimekaa nyuma. Yule mchungaji alipohubiri siku ya kwanza Ijumaa, Roho wa Bwana akamsemesha, akamwambia hivi, kuna mtu hapa atakuwa ni mhubiri mkubwa miaka inayokuja, naomba apite mbele umwekee mikono. Yule mchungaji akatangaza akasema, kuna mtu hapa nataka aje nimwekee mikono, Mungu ameniambia ni mhubiri wa siku zijazo. Nani atoke? Hakuna aliyetoka. Akarudia, hakuna. Alipoona watu hawamuelewi, akabadilisha style, akasema anayejisikia mzigo wa injili hakuna, nani atoke? Mimi nimekaa nyuma kule, niko tu nimekaa. Nilipoona sasa anataka kuaibika, nikaenda kumtia moyo. Nimefika mbele, napiga magoti, watu waliponiona walicheka. Unaniua. Hivi huyu kijana hajasikia vizuri, mchungaji hajaitwa wenye mahitaji. Unajua sura inaonyesha kama unahitaji. Yaani kuna watu wakikuangalia tu umekaa kimahitaji mahitaji. Na ndio maana mtu wa Mungu nisikilize, wewe uliokoka, ukija kwa Yesu usikae kiasala sala, usikae kihuzuni, iwe tu kwamba ni Yesu, changamka, furahia. Hakikisha furaha yako haitokani na vitu, hakikisha furaha yako haitokani na pesa. Furaha ya tuliokoka inatokana na jina la Yesu aliye hai. Aise, niwekee base kidogo. Haleluya. Nilipoombewa baada ya ibada wakanifuata, Musa hukumuelewa, hakuita wenye mahitaji. Nikamwambia nilimuelewa sana. 2003 baada ya ibada, katibu wa kanisa, mashemasi mbaki wote, wakabakishwa dharura. Hivi je, mashemasi mlikuwa wapi mpaka Musa ametuaibisha kwa mgeni? Mimi naombewa naaibisha watu, yaani wanadamu. Mungu alifanya jambo la maana alivyoamua kugawa vipawa, aliona hivi vipawa na mgawia mtu yeyote, amesoma hajasoma, amesha la saba, amesha chekechea. Ndio maana na jambo alilofanya Mungu zuri, alipogawa vipawa alihakikisha anavilengesha kwa muhusika. Mungu angekosea aseme kwamba ninagawa vipawa, sasa hivyo vipawa mkachukulia section sijui. Haleluya. Lakini mnakushukuru Baba uliye mbinguni, ulivyoachilia vipawa ukasema mishahara saba pokea, Musa Shaka pokea, Elia Tukamali pokea. Wakikuangalia vitu ulivyobeba na elimu yako haviendani na sura yako haviendani. Na ndio maana kuna watu wengine wakiwaangalia ni wafupi kama redio, lakini ni waimbaji wakubwa. Kuna wahubiri wengine wakiwaangalia hawaeleweki, lakini walichokibeba ni kikubwa. Nataka nikutie moyo mtu wa Mungu, watu wakutie moyo, jitie moyo mwenyewe, songa mbele. Nataka nikuletee ujumbe unaosema nguvu iliyomo ndani ya jina la Yesu. Sema amen. Yako majina mengi duniani, achukuliwe Bwana. Hapa duniani kila kitu kinye jina. Hata ya magari unayoona sio bora gari, yana majina. Hata ya mawili yana majina. Hayo tu yanaongozana. Kila kitu. Hata wewe una jina. Ndio maana kizazi cha leo watu siku hizi tunakoelekea majina ya tatu Juma yataisha. Sasa hivi watu wakishazaa mtoto wana Google majina magumu. Mara nini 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 Elshisi nini, yani kutamka mpaka uende tuition. I see. Zamani ilikuwa rahisi. Sisi kwetu zamani ilikuwa rahisi tu. Ukizaliwa tu wanaangalia tukio. Kama ni mnada unakuwa mnada. Shida gani?
Kwa simple. Yaani zamani kwa wanaangalia tukio tu. Kama umezaliwa siku ya sikukuu tayari. Ndio maana Wasukuma punga mkono. Wasukuma kuna ngoja mkate, wengine pikipiki, yani ni majina. Wengine mwana masandiko. Ni majina. Lakini leo tunakoelekea miaka 10 ijayo, majina yote tashangaa tu mtu anazaliwa si ni nini? Yaani lime jina baya sana la hali ya chini, British la hali ya chini. Haleluya. Kila kitu kina jina. Ukienda baharini, viumbe wa baharini wana majina. Ukienda wanyamapori wana majina. Wanadamu wote wana majina. Na sio kila jina, sikiliza, majina yote yamebeba tabia. Na hapa akitokea mtu fulani hapa, wote mnasimama. Sio kwamba na miguu minne, jina aliyobeba. Na ndio maana hata kule jeshini kuna majina wakubwa wanapigana saluti, si kwa sababu ya ukubwa wa umri, wanapigana saluti kulingana na jina alilobeba. Nakuta na kanali, staff sergeant, brigadier, si na nani. Hata wewe tu hapo ulipo, wewe tu hapo ulipo, ghafla Rais Mama Samia ghafla, sema ghafla, akuambie kwamba nimekurupuka tu umekuwa mkuu wa mkoa, hapo gari inakufuata hapo ulipo, hapo hapo ikiti. Sio kwamba umeongeza elimu, jina limebadilika. Sio kwamba umeongeza kitambi, jina. Pale Tabora miaka ya nyuma, pale kanisani kwetu tulikuwa na mshirika mmoja, kijana miaka 35, ana cheo kikubwa polisi. Nilishangaa hajaoa, nyumbani kwake analindwa na mapolisi. Yaani anakaa peke yake, analindwa, akilala mapolisi wapo, alafu wanaomlinda miaka 50. Jina. Rais halindwi kwa sababu ni Mtanzania, analindwa kwa sababu ya jina alilobeba. Kwani zamani hakuwepo? Si alikuwepo? Jina. Mungu alipoangalia akaona kwa wanadamu kuna majina. Kuna majina ya vyeo, majina kama jina kama la kawaida tu, kuna majina ya nini, hata magonjwa yana majina. Malaria ni jina, UTI ni jina, kifadulo ni jina, si ni nini. Na haya majina yanakwenda kwa ngazi. Ndio maana mtu akienda kupima akaambiwa kwamba una malaria, una typhoid, una UTI, atapigia simu marafiki zake, nina typhoid, nimeambiwa nianze dose. Jamani, haya maji ya siku hizi, ngoja apime aambiwe una ukimwi, kama atampigia mtu simu. Nini? Jina la ugonjwa, jina tu. Na kuna watu wengine akiambiwa una ukimwi anakufa kabla ya kufariki. Kinachoua sio ugonjwa, ni jina. Ukitafakari, nina jina la ukimwi. Hey! Ukitafakari tu. Mungu akaangalia majina yote, akaangalia majina ya magonjwa yote, akaangalia majina ya wafalme, akaangalia majina ya wanyama, akaangalia majina ya kina Obama, akina Trump, majina ya kina Nduli Idi Amini, akaangalia majina ya kina Mobutu Sese Seko, akaangalia majina ya kina Osama bin Laden, akaangalia majina ya kina Gaddafi, akachukua na ya ukimwi na ya kansa yote akayajumlisha pamoja, akayapiga chini, akaliinua jina moja la Yesu Kristo. Akasema hapana, wacha nimzae mwanangu, nimkirimie jina ambalo Obama Leo nakuletea jina hilo, sio jina la kawaida. Likiingia ndani ya familia, familia inapata heshima. Likiingia ndani ya ndoa, suluba inatulia. Hili jina likiingia kwenye ofisi, watu ni wachawi, wanaacha uchawi, manake ameingia kiboko. Ndio maana Musa alipoenda kwa Farao, Bwana alimwambia nenda kwa Farao, oh, na fimbo hiyo, fimbo utaibwaga chini itakuwa nyoka. Musa alipofika kwa Farao akaibwaga fimbo ikawa nyoka. Farao akasema vitu vya kawaida hivi sitishiki. Akaita wenye majina, akaita wachawi wa Sumbawanga, wachawi wa Tanga, Wazigua wakaenda. Walipoenda na wao wakabwaga fimbo zao zikawa nyoka. Ashukuriwe Bwana, nyoka wa Musa akawameza wote, akawameza wote. Nisikiliza Mtanzania, huo ulikuwa ni unabii. Mungu alikuwa anatoa unabii kwamba linakuja jina litakalomeza kansa, litameza wachawi, litameza mapepo, litameza kisukari na kuletea jioni ya leo. Nilipolipata hili jina, lilipoingia kwenye familia yetu, sisi ni maskini, tulikuwa masikini wa kutupwa. Nilipolipata hili jina likaniheshimisha. Leo mimi Tanzania ni miongoni mwa watu. Leo mikoa yote nafahamika. Leo naishi maisha ya VIP. Leo niko uchumi wakati, elimu la saba, cheti sina, ila nina jina la Yesu aliye hai. Wewe Yesu huna, unajivunia dini, siwezi kuokoka. Unamtaja Yesu kama sanamu, unampigia na magoti sanamu. Oh, Bikira Maria tusamee. Wewe una akili sawa sawa? Yesu alipoenda na mama yake pale kwenye harusi ya Kana Galilaya, alipofika mama yake akamwambia Yesu, wale watu kwamba huyo atakalofanya, atakalowaambia fanyeni, sikiliza, Mariamu anawaelekeza watu pa kuomba kwamba mimi nimemzaa, mamlaka sina, mkitaka divai ombeni kwa huyo Yesu. Mariamu alishatuelekeza pa kuomba. Mariamu alishatuelekeza kwamba mimi nishamzaa, sina kazi, ila ombeni kwa huyu. Unajivunia dini, dhambi imekuzesha, na kwaya unaimba. Mimi huwezi kunidanganya, kwenye dini nilikuwa huko na nilikuwa mlevi kuliko wewe. Bora wewe unakunywa bia, mimi pombe za kienyeji, ukiwa na 200 unalewa. Nimeteseka. Ilikuwa tukilewa unafunguliwa mziki kilabuni. Yondo sister mwana mama, maua nakosela nini mwana papa, maua. Kulikuwa na chorus pale. Titintilili, I say. Taniambia nini? Nikitoka hapo na kwenda kwenye kwaya. Na kwenye kwaya tulikuwa na wimbo mmoja unaitwa Yerusalemu. Tuko kwenye dini. Yerusalemu umeandaliwa ni kama vile bibi harusi. Sauti ya kwanza inausifu, sauti ya pili inausifia, sauti ya tatu inausifia ule mji, inamalizia bass. Hatujui kama tutafika.